Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Dar es Salaam University College, chuo kishiriki cha elimu DUCE, kimeendelea kuonyesha dhamira yake katika kukuza elimu, tafiti na ubunifu kwa kuandaa wiki ya 11 ya utafiti na ubunifu iliyofanyika leo hii na kuitarajia kuhitimishwa Mei 21. Tukio hili liliwakutanisha wanafunzi, wahadhiri, watafiti pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, ikiwa na lengo la kujadili namna ya tafiti na ubunifu vinavyoweza kusaidia maendeleo ya taifa katika nyanja mbalimbali za kijamii na kiuchumi, ikiwa na kauli mbiu ikisisitiza matumizi bora ya rasilimali za madini nchini katika kuendeleza nishati jadidifu, mabadiliko ya kidigitali na kuimarisha usalama wa jamii. Tukio hili pia limeweza kuambatana na viongozi mbalimbali wa elimu na kuweza kufunguliwa rasmi na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Elimu Tanzania TAE, Dr. Aneth Komba,
Ambapo moja kwa moja ameweza kueleza ni kwa namna gani maadhimisho haya ya ubunifu na tafiti yanaweza yakaleta tija na msingi mzuri kwa taifa la Tanzania.
Hiyo hii ni nafasi ya watafiti na wabunifu waliopo DUCE na maeneo mengine kuweza kuonesha wale walioyafanya, lakini kuhakikisha kwamba haya walioyafanya yanaifikia jamii na yanaweza kutatua changamoto mbalimbali zilizoko kwenye jamii. Kwa kweli naipongeza sana DUCE na naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu hata yeye katika mipango mbalimbali ya nchi, research na ubunifu imepewa nafasi kubwa. Tumeshuhudia kwamba shirika la Global Educational Link limefanya makubaliano na DUCE ya kuweza kutoa kitu kinachoitwa Career Guidance and Counseling kwa wanafunzi wa DUCE, lakini pia tumeenda mbali na kufikiria pengine kuna umuhimu wa kuwafikia walimu. Niseme hili jambo ni muhimu sana na ninawapongeza sana Global Educational Link. Tunasema ni muhimu sana tunavyoandaa vijana kuhakikisha kwamba wanafahamu wanapenda kuwa nani, na tunatengeneza mazingira mwafaka ya kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao.
Aidha, kaimu rasi wa chuo hiki cha DUCE ameweza kueleza ni kwa namna gani uzinduzi huu utakwenda kuangaza, lakini pia malengo yake na faida katika taifa hili.
Utafiti na ubunifu, ambapo wanataaluma na wanafunzi wao wanaonesha matokeo ya tafiti zao, ubunifu wao na jinsi walivyoweza kusaidia jamii ya Tanzania. Na kwa mwaka huu katika maonyesho haya ya 11 tunaonyesha tuna miradi 45. Baadhi ya miradi ambayo tumekuwa tukionyesha kwa miaka miwili mitatu tayari imechukuliwa na baadhi ya halmashauri. Nitolee mfano, kuna mradi huko kijiji cha Netolia wilaya ya Monduli. Na mradi huo pia una kituo chake kingine kiko Milola Lindi, ambapo watu wa halmashauri wanashirikiana na sisi katika kuendeleza hizo shule. Na katika shule hizi mbili, moja ya jamii ya watu wa pwani na moja jamii ya wafugaji kule Monduli na huku jamii ya watu wa pwani, tumeweza kubadili matokeo ya wanafunzi wanaosoma katika hizo shule na kuwa mazuri. Na sisi kama taasisi ya elimu, hiyo ni moja ya matokeo yetu mazuri.
Pamoja na wataalamu pia waliweza kupata nafasi ya kutoa mada mbalimbali kujadili mchango wa tafiti katika maendeleo ya taifa, lakini pia washiriki waliweza kuonyesha bunifu mbalimbali wa teknolojia na tafiti zinazolenga kutatua changamoto zinazoikabili jamii.
Kwa majina naitwa Zefania Malongo, ni mwanafunzi wa shahada ya pili katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUCE na ni mtafiti, na utafiti wangu ni kuhusiana na utafiti wangu unahusiana na utengenezwaji au uandaaji wa vyakula vya mifugo kwa kutumia wadudu wanaoitwa nzi chuma, kutumia funza wanaotokana na nzi wanaoitwa nzi chuma. Na kwenye huu mradi au kwenye huu utafiti tunatumia nzi chuma ambao nzi chuma hawa kazi yao wenyewe ni kutaga mayai, na yale mayai yakishatagwa yanaanguliwa kuwa vifaranga vya funza wadogo wadogo, ambao sasa hao wale funza tunawachukua tunawaweka kwenye takataka zile ambazo taka zinazooza. Kwa hiyo kiuhalisia mradi wetu huu ni unahusika na ubadilishwaji wa taka ozo kutoka ubadilishwaji wa taka ozo kwenda kutengeneza protini ambayo Ina kiwango protini nzuri kwa ajili ya mifugo.
Katika tukio hili pia taasisi inayohusika na elimu ya vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link iliweza kueleza ni kwa namna gani itaweza kushirikiana na Chuo Kikuu cha DUCE katika kueleza kufundisha walimu namna gani wanaweza wakatumia career katika kuweza kutekeleza maendeleo ya taifa kupitia sera hii ya elimu, lakini pia elimu amali.
Lakini kwa sababu wewe ndiye mwenye mamlaka ya kutengeneza mitaala katika taifa hili, mitaala hii tunailinki vipi moja kwa moja na industrial future ya mtoto, ajue ninapoanza form 1 this is my future. Kwa kushirikiana na walimu na DUCE na vyuo vikuu mbalimbali, we believe kuna sehemu tutakwenda. Kwa hiyo jukumu hili ambalo nimekuwa nikilifanya kwa miaka mingi, sasa ninawish kuanza kulifanya kwa kushirikiana na taasisi za elimu ya juu, lakini nitawishi zaidi kushirikiana na taasisi ya TAE ambaye ndiye unayeandaa mtaala. Maana yake wewe umeitafsiri vizuri vision ya 2050.
Watafiti wabunifu ambao kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliweza kueleza ni kwa namna gani wameweza kutumia tafiti na kuonyesha tafiti zaidi ya 45 ambazo zimeweza kubuniwa kupitia mpango huu wa utafiti na ubunifu. Wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam itaendelea katika majukwaa muhimu ambayo itaweza kuhakikisha kila mtu anaweza kupata fursa. Kwa ujumla, mtazamaji, wiki hii ya utafiti ya ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikiambatana na Career Guidance itaweza kutoa mawazo, kubadilisha mawazo, kuhamasisha ubunifu na kuonyesha nguvu na mchango wa taasisi za elimu katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Kwa namna hiyo basi, tutaweza kuona ni kwa namna gani sekta hii ya ubunifu ya utafiti itaweza kuwa chachu ya maendeleo katika elimu. Na kwa kuliona hilo, taasisi imeweza kupongeza kwa namna moja ama nyingine juhudi kubwa ambazo zimekuwa zikiwekwa na walimu, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhamasisha masuala ya elimu amali, lakini elimu ambayo itakayokuwa chanzo kikubwa cha mwanafunzi kuweza kufanya vyema baada ya kuhitimu masomo yake.
Informative TV,